Tuungane sasa na Kenneth Bwire kupata habari za dunia kutoka kote ulimwenguni.
Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel amekutana na mwenzake wa Vietnam Nguyen Phu Trong katika ziara ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili zenye uhusiano wa kikomunisti. Miguel Diaz-Canel amesema kwamba Cuba inatambua msaada wa Vietnam katika kuondoa vizuizi vya kiuchumi, biashara na kifedha dhidi ya Cuba. Kulingana na rais wa Vietnam Nguyen Phu Trong, viongozi hao wawili wamejadiliana maswala ya kimataifa na ya kikanda yanayohusu nchi zao na kukubaliana kusuluhisha migogoro kwa njia ya amani kwa kuheshimu sheria za kimataifa. Viongozi hao wamesaini mikataba ya kibiashara. Vietnam ni mshirika wa pili wa biashara wa Cuba katika nchi za Asia baada ya China. Moscow inaandaa mazungumzo ya kimataifa kuhusu Afghanistan yenye lengo la kuanza mazungumzo ya moja kwa moja kati ya utawala wa Kabul na wapiganaji wa Taliban ambao wote wametumwa washiriki katika mkutano wa Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kwamba Russia imejitahidi iwezavyo kuanza ukurasa mpya katika historia ya Afghanistan kwa kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na amani ya kudumu inarejea nchini humo. Hii ni mara ya kwanza kwa wawakilishi wa Taliban kushiriki mkutano wa ngazi ya juu wa kimataifa. Kundi la Taliban haliruhusiwi kufanya shughuli zake nchini Russia kwa sababu linatambuliwa kama kundi la kigaidi. Ujumbe wa waangalizi kutoka Umoja wa Ulaya katika uchaguzi wa Madagaskar umesema kwamba licha ya ugumu na matatizo madogo madogo yaliyojitokeza wakati wa uchaguzi wa nchi hiyo, uchaguzi umekuwa wa kuaminika. Christian Preda, kiongozi wa ujumbe huo, amesema kwamba wameshuhudia matatizo ya kupatikana kwa vifaa vya kupigia kura yaliyosababishwa na maandalizi, lakini matatizo hayo hajaathiri matokeo ya kura. Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea na matokeo kamili yanatarajiwa kabla ya Novemba 20. Kongamano la tano kuhusu internet duniani limemalizika Wuzhen, mashariki mwa mkoa wa Zhejiang nchini China. Teknolojia mpya 15 ikiwemo intelijensia bandia zimezinduliwa katika kongamano hilo lililohudhuriwa na wageni 1500 kutoka zaidi ya nchi 70, wakiwemo maafisa wa serikali, viongozi wa mashirika ya kimataifa na wafanyabiashara mashuhuri. Na waandamanaji kote nchini Marekani wanataka mwendesha mashtaka maalum katika uchunguzi wa Russia kuingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016 Robert Mueller kulindwa. Mamia waandamanaji wamekusanyika mjini New York, eneo la Times Square, wakitaka Robert Mueller kuachwa kufanya kazi yake na kusisitiza kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Katika jimbo la Chicago, Senata Mdemokrat Dick Durbin aliungana na mamia waandamanaji nje ya jumba la serikali kuu. Maandamano pia yameshuhudiwa nje ya ikulu ya rais Washington, sawa na Greensboro, North Carolina, Chattanooga, Tennessee, Las Vegas na sehemu nyingine mbalimbali.